Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Mzizima Dabi imetamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, tukishuhudia klabu ya Dar es Salaam Young Africa ikipoteza alama tatu muhimu mbele ya Azam FC mara baada ya kupokea kichapo cha bao 2-1. Mabao ya Gibril Sillah na Feitoto yametosha kuipa Azam ushindi wa pointi tatu muhimu mbele ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo ina ubora zaidi katika msimu huu katika ligi kuu Tanzania bara NBC. Kumbukwe Mzizima Dabi ni dabi ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana na wapenzi wa soka hapa Tanzania. Baada ya kutamatika mchezo huo, Hans Rafael anasema mechi imemalizika kwa Mkapa na Azam wameibuka kidedea baada ya kuwatandika wananchi bao 2-1. Shukrani kwa Sillah na Feitoto ambao wametakatisha Azam, huku bao la kufuatia machozi la Yanga likifungwa na Mzize. Leo wananchi wataliota jina la Kipre Junior. Hakika huyu kijana alikuwa mwiba mkali kwa Yanga. Kama kawaida, Azam wakiwa na mpira walikuwa kwenye shape ya 4-2-3-1, huku katikati ya uwanja wakijaza viungo watatu Yahya Zayd, Bitegeko na Feitoto. Kisha Kipre alisimama mbele kama force namba 9. Kwa nini Kipre akakivuruga kiungo cha Yanga? Mikimbio ya Kipre ilikuwa hatari kwa kiungo cha Yanga, kwani Azam wakianza kujenga mashambulizi, kijana alitoka kwenye boksi la Yanga na kushuka chini kwenye midfield na kutengeneza idadi ya viungo wanne midfield box dhidi ya viungo watatu wa Yanga. Kisha Dickson Job alitoka kwenye eneo lake la nyuma na kujaribu kumfuata Kipre, kitu ambacho kilisababisha Ibrahim Bacca kubaki nyuma peke yake na kamwe hakuweza kupambana na mawinga wa Azam. Olo in olo, Yanga hawakuwa na siku nzuri, kwani wachezaji wao muhimu waliumia. Pili, sabu ya Gwede haikuwa sahihi. Nadhani muda ule alitakiwa kuingia Okra ili kuongeza kasi. Tatu, Yanga hawakucheza kwa intensity kabisa. Alafu yule Manyama apewe ulinzi, jamaa anajua kuzuia. Full time Azam 2 Yanga 1. Hayo ni maneno ya Hans Rafael baada ya kutamatika kwa Mzizima Dabi katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe mara ya mwisho Azam kumfunga Dar es Salaam Young Africa ilikuwa mwaka 2021 na ileo wamepata ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africa baada ya kupita miaka kadhaa. Ni ushindi muhimu kwa Azam FC, maana wanaongeza alama tatu muhimu wameipata mbele ya wapinzani wao wakubwa Dar es Salaam Young Africa, huku Yanga akiendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na pointi zake 52. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa kimewakwamisha Yanga, nini hasa kimewafelisha na kutokupata ushindi katika mechi ya leo. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea.